Ya kwamba enda Nyarugusu kijijini wa kwenda Burundi. Mbele ya Nyarugusu kidogo kuna kamto pale, saa hizi ukiona maji maji, kuna na tumawe mawe tu.
Mawe tu
Njoo ule sasa. Unaona? Kwa sababu mtu atajiuliza mbona tuonage kule? Sasa huku nakuwa kuonekana unatoka wapi?
Maana unakula kona kwa nyuma kule Nyarugusu kule kwenye mnara kule cha barabara pita kwa.
Kwa nyuma Manake Nyarugusu nazungukwa na hii mito miwili. Hii Nyarugusu kijiji. Mito miwili nishaga huko, nishaka panda huko juu mpaka kule juu. Tulikuwa tunalimia huko.
Nyarugusu na upande wa mbele kuna Kaga, upande wa nyuma kule kuna Nyarugusu.
Ndio kisi Kaga yuko hivi.
Kaga yuko hivi.
Na hako ana maji mengi kabisa.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Mtazamaji wa Sadi TV, tunakuja na kile kipindi chetu ambacho tunakipenda kila siku, Elimika. Elimika nasi siku ya leo nakuja kumtembelea babu yangu hapa niweze kufahamu mengi sana kuhusiana na kambi yetu ya Nyarugusu. Pia leo tunagusia kuhusiana na swala nzima la maji ambalo lilisumbua watu kipindi cha nyuma. Kitu ambacho ulikuwa haujui, maji yalikuwa akisumbua sana Nyarugusu, lakini hivi sasa Mungu alisikia kilio cha waja wake na maji yanakuwa mengi. Kwa hiyo babu atatuhadisia kuhusiana na swala nzima la maji ilivyokuwa kipindi cha nyuma mpaka sasa, na baada ya hapo utakwenda kutembelea mto wa Nyarugusu ambao unaitwa Kaga, unaweza kufahamu mengi zaidi. Kikubwa tu baki hapo hapo, usiondoke, uweze kumsikiliza babu anavyotuelimisha kuhusiana na tabu ambayo ulipitia ya maji hapa nyumbani. Babu, shikamoo.
Marhaba.
Babu, toka ufike hapa nyumbani na mpaka sasa ni mabadiliko gani ambayo ushaona ya maji na tabu gani ambayo ulipitia kuhusiana na maji?
Kabla sijaanza hivyo labda nijitambulishe kwanza kidogo.
Ndio.
Naitwa Mulole si mwinginevyo James, au kwa lugha yetu ya Kibembe walibadilisha naitwa Mlole ishi mwinginevyo. Asante sana, ndiyo jina langu. Naishi katika kijiji cha 7 wa 6, zone ya 6, kambi ya Nyarugusu. Sawa. Kuhusiana na mabadiliko ya maji, kwanza niwaambie mimi niingia kambini Nyarugusu mwaka wa 1997 tarehe 5 mwezi wa pili. Kuhusiana na mabadiliko ya maji, kweli watu walitatizwa na maji sana humu. Kulikuwa na ukame wa maji, tulikuwa tukihangaika hapa na pale. Kwanza tulikuta humu kambini Nyarugusu mlikuwa shida. Shida ya kwanza ilikuwa ni shida ya funza, zilikuwa nyingi sana sana, hata wengine walikuwa walemavu ya funza na wengine kupoteza maisha. Tulikuta jambo lingine, ukasema mashetani yalikuwa mengi, yalikuwa yakizuruzuru watu humu. Jambo lingine, pori ilikuwa kubwa kufikia msitu, kufikia mpaka mtu kusahau nyumba yako na kuja karibu ya nyumba, unaanza uliza sasa, bwana mnionyeshe kwa fulani. Mke wake anatoka ndani anakuja kushtuka, wewe njoo uko nauliza na ni kwako. Hiyo ilikuwa kabisa kweli, kila mtu wa Nyarugusu alipoanza hapa. Na sasa kwa sababu ni maji, tuende kwenye maji sasa. Maji ilikuwa kasheshe. Tulikuja humu kambini. Nianzie pale, sijaenda kwenye mnahitaji Kaga. Tulikuja humu kambini tulikuta pale AD pale. Lile bwawa la AD. Kile ulikuwa uwanja wa mpira. Ukiitwa Stade Buisse.
Stade Buisse.
Buisse. Huyo Buisse alikuwa superviseur wakati wa Christian Outreach, alikuwa anahusika na masuala ya vijana na michezo yote.
Michezo.
Ndio ule uwanja ukawepo na ikapewa ile jina.
Stade Buisse.
Yeah, hamkuwa hata tone la maji. Hata wakati wa masika watu walikuwa wakicheza mpira mle ndani. Kwa uwanja mkubwa. Hivyo napenda kuonyesha tatizo la maji mkambini lilikuwa nyingi sana. Na kuna wakati kweli tulipata ukame, huyu mtu ulikuwa na kaukauka, hata wao walituhadisia wenyeji. Wameshangaa na sisi tulijionea, kwa sababu kuna wakati huo mtu ulikauka, manake sehemu zote hata za kando kando tulienda mbali kutafuta maji, kuchimba visima. Wanaume tu ndio walikuwa wakichota maji, wanaenda saa 6 za usiku.
Kipindi Kaga ilikuwa imekauka hapo, lakini mbele kulikuwa wengine mto ambao kuitwa mto mweupe. Na
Huyo mto mweupe ulikuwa, lakini sasa haustamili maji saa vile Kaga. Huyo mweupe kwanza, hata siku hizi mito ikaanza kukauka, ni wa kwanza kwanza kukauka. Njoo ule unaitwa Nyarugusu kule juu. Unaona? Tuna mto Kaga na mto Kaga tunao, njoo tunatumia maji ya kunywa ambayo unapandishwa na mashine. Unaona? Naona. Na ule mto mweupe ndio Nyarugusu ambaye unatokea wapi ukienda ngambo za Eroshingo, ukifika Nyarugusu unavuka unakuta huko majiwe majiwe pale, ndio ule. Ndio Nyarugusu.
Kwa hiyo Nyarugusu kabisa lisia ni mto mweupe. Na Kaga ndio mto ambao sisi tulikuja kupanga jina Nyarugusu.
Kaga watu wengine ndio wanafanya confusion. Lakini huyu kabisa wale tuambia sema huyu ndio unaitwa Kaga huyu. Na Nyarugusu sisi wazo tuliona ule wa Nyarugusu huko chini tunatambua kambi tu, tukiwa tukiona huyo mtu una maji meupe. Na ndio tukampatia lokelwa maji meupe. Lakini sasa fuatilia mto kule juu ni Nyarugusu, ndio Nyarugusu ule.
Nyarugusu.
Na kwa kuona kabisa kama ukuambia vizuri, unapitia unafika Nyarugusu kijijini, uko unaenda Rushingo kwenda saa vile kwenda Burundi. Mwisho wa Nyarugusu tu kuna mto pale kuko mawe mawe pale, ndio huo, ndio hayo maji sasa, ndio huyo.
Anasafiri kutoka kule hadi huko.
Hadi huko anakutania hapo chini hapa karibu hapa ya kambi hapa na huyo wa Nyarugusu. Sasa hapo hivyo maji yakawa ni tatizo, mto kakauka, tukashindwa tukujua. Na kukuwa na mafuriko. Mafuriko hakuwa yanakuwa huko. Yalikuwa madogo madogo tu, kijiji tulianza kutumika tu, mafuriko yalikuwa tu yanaweza kuwa humo, lakini ni yale ya mvua, baada ya mvua tu ukame.
Imekatika.
Mpaka tulifikia magari kutuletea maji kutoka Malagarasi, mto Malagarasi. Zile gari za kuleta maji zile.
Zile ambazo mjini zinatumia kutumia mafuta kwa sababu zile transit good wanaziita.
Kama zile zile transit za zile watu walikuwa wanapokea kwenye mstari kabisa. Wanaleta huko, wanabeba sehemu fulani kwanza, kama ni huko ndio watakwenda, kama ni kule, lakini shida ilikuwa nyingi. Ndio gisi huo mto wa Kaga ulikuwa. Tena mtu mwenyewe ulikuwa na tatizo lingine. Mtu alikuwa hakanyage maji, hakanyage ndani ya maji. Kwa sababu wadudu walikuwa wengi, sasa vile wanyoka wa kung'ata watu wa vinevyo. Unaona? Hasa wanyoka. Tulikuwa tukichota tu na chombo fulani, unachota tu, unatia pembeni kule pembeni kabisa. Kama ni kufua, kama ni unanawia kule, basi unaisha. Lakini baadaye watu walivyokuja wengi, walianza piganisha piganisha, funza zikaisha, maji tukaona maji tena haya kauke. Lile bao la ade tukashangaa maji yakaja, mpaka leo linakuwa bao la kuvua samaki.
Mara ya mwisho mto wa Kaga kukauka ilikuwa mwaka gani?
Mara ya mwisho hizo zikariri vizuri tuone kwanza. Mara ya mwisho mto wa Kaga kukauka, najua ilikuwa mwaka wa 2000, kwa sababu tulikuwa na wazee hapa, nakumbuka alikuwa angali hapa. Ilikuwa mwaka wa 2015. Kwa sababu mzee wangu alikuwa angaliki wakati alirudi Kongo mwaka wa 2014.
14 alirudi Kongo.
16 please ndio alirudi Kongo.
16.
Ndio alirudi Kongo. Unaona?
Baada ya hapo ndio mto wa Nyarugusu ukauka.
Ndio mtu hakuanza kukauka tena. Kaga hakuanza kukauka tena. Lakini hata leo na Nyarugusu ndio anakaukaga haraka. Ukienda tu unakuta hakuna tena. Maji yanaisha kauka. Na ndio maana hao bwana nafikiri ndio maana walichagua huyu mtu, walikuwa ni chaujua simba unakaukaga sana ule akiwa anastahimili.
Hapana.
Angalau maji yatapungua lakini yanaleta maji. Sasa wakakuja mabadiliko sasa, wakati wanaanza kutia mabipompa. Mabipompa akaja tia hii ya masola. Sasa maji unaona hivi unafua maji upo.
Toka kipindi hicho mto kukauka hivyo mpaka leo imeshafanya mafuriko makubwa zaidi. Mwaka gani ambao uliona huu mwaka ndio mwaka ambao umefanya mafuriko mpaka mkashangaa mkasema haijawahi kutokea mto kufanya mafuriko kama hayo?
Sawa. Mwaka ambao tunasema ulishafanya hajawahi kutokea. Ni mafuriko ilikuwa mwaka jana, mwaka huu. Haya mafuriko ndio ya kwanza.
2023.
Na tatu ni mvua ya siku na tatu. Ndio ilikuwa ya ajabu mpaka hata kila mtu alishuhudia. 2013 14, 2023 24, 23 24. Hata kila mtu mwenye kuwa kambini alishuhudia. Hata magari ya mashirika ya kuingia kambini, daraja zimevunjika, ukienda Makere, ukienda Nyarugusu haupite, ukienda huko gari za mashirika sio kikiingia kupitia kule ukaenda kwa Lobo kule ku RD. Chache tu zikuingiza wafanyakazi. Vyakula tuliathirika. Migao ya chakula gari zitapita wapi? Kwa ndio mafuriko ya kwanza kambini Nyarugusu.
Hakuna ingine mafuriko yashakatokea Kaga akazuia watu kuvuka kwenda shambani, gari kupita.
Yalikuwa lakini watu walikuwa akienda, lakini ndio yalishuhudia na yalishamiri sana mpaka ametangazwa, mpaka makaza akatia amri asema mashirika yote alikuwa anakataza. Kunaingia kama kuja wa Tanzania wawili Siku mbili wanaingia mkambi, kurudi mwa hiyo shirika, wengine wawili wanakuja, wanabadilishana badilishana. Kazi ilisimama kabisa, hali ilijulikana ulimwengu nzima.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi maji yako sawa tu kama kawaida.
Maji yako sana unaweza kakauka kwa sababu najua sijui tunatengeneza mwanadamu, lakini kuna tofauti nyingi sana ya maji. Tunasema maji yako kufuatana na hali ya zamani.
Vipi kipindi ulikuwa unaishi hapo, kipindi unakuja, haukuwahi kuhadisia kuhusiana na swala nzima ule mto? Kwa sababu mpaka sasa hivi pale kwenye mto kunaonekana nyoka mkubwa hivi. Ule nyoka kipindi kile mnakuja hakuleta madhara yote ile?
Nyoka huyo nyoka kwa kweli nitasema hapo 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 kwa darajani hapo. Kuna watu wengi walishuhudia kumuona huyo nyoka, lakini mimi sikumuona kwa macho. Sema ilikuwa nyoka mkubwa. Walikuwa wanamshuhudia kabisa. Mara kwa mara, tumemwona nyoka mkubwa kabisa. Tumemwona nyoka mkubwa kabisa. Lakini kwa siku hizi sivisikie zaidi. Inawezekana ni kwa sababu watu wamekuwa wengi, unajua Mungu amepatia mtu uwezo. Kwenye mtu hata huko wanyama wakali. Hawa wanyama pori walikuwa wanakuja hapa, wa makako walikuwa wanatoka kunyang'anya chakula hapo. Makako zilikuwa zinaingia hapa makako.
Nyani wale.
Nyani wale. Walikuwa wanaingia.
Sasa wakifika hivyo mnakimbia ndani mnawacha chakula.
Hatukimbia. Sasa wanaogopa mtu. Nyani ambayo wanaita yule nani chimpanzee ndio mbaya chimpanzee. Kama gorilla.
Gorilla.
Gorilla. Unaona? Lakini hawakuwahi kufika hapo. Unaona?
Lakini wakiona mtoto ana chakula wanamnyang'anya, wanaruka mara moja.
Lakini sasa unajua tena kabila ile yenye iliingia humu ni kabila ya kuwinda wanyama, kula wanyama pori. Mpaka sasa hivi
Wakasema hawa sio marafiki, tuliozoea Waha wanatumia tu matunda, lakini hawa watuinda sana.
sio mara mpaka hivi kabisa. Ndio hivyo.
Asante sana. Na mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, ushaelimika mengi kuhusiana na swala nzima la mto wa Kaga, ambao ukiuliza vijana wengi wa 2000 kupandisha watakwambia ni Nyarugusu. Lakini leo mzee amekwambia wazi kuwa ule ni mto ambao unaitwa Kaga, na mto ambao unaitwa Nyarugusu ambao wanaijua wakaaji wa hapa Waha ni mto ambao tuliita mto mweupe. Tulizoea si mto mweupe, lakini ule pale ndio mto wa Nyarugusu. Na huu hapa ambao tunaona maji yanakuwa ya rangi ya tope, basi huu hapa ndio mto wa Kaga. Lakini ukienda kwa watoto 2000 kuulizia swali watakwambia hiyo hapo ni Nyarugusu, hakuna kama Nyarugusu tofauti na hiyo. Mzee wangu, acha niseme asante kwa muda wako.
Ndio, asante.
Na Mungu akubariki sana.
Ndio, na nyinyi awabariki pia katika kazi yenu.
Asante.
Na mingine mkiyataka mnakuja kutembelea tu, tuko tayari tu.
Bana. Asante.
Tunaweza kutoa yale yenye tunayoyajua na yenye hatujui tunayaachia wengine.
Asante.
Asante.
Tumeshukuru kwa muda wako. Na mpenzi mtazamaji, tukutane muda mwingine. Nilikuwa naongea na mzee wangu, ametuambia mengi sana. Hata mimi mwenyewe sikufichi, nilikuwa sijui. Nilikuwa nikijua tu upande wa Kongo wanaita hii hapa Nyarugusu, ukienda upande wa Waha wanaita hii hapa ni Kaga. Lakini kumbe la hasha, Wakongo wanakuwa wanakosea kwa sababu walikuta ipo karibu na kambi inaitwa Nyarugusu, basi nao wakaipanga tu moja kwa moja Nyarugusu. Lakini wakaji wapo wanakuambia Nyarugusu ndio mto mweupe, ndio mto ambao unawakilisha kijiji cha Nyarugusu kule Kuhana. Na hii hapa ilikuwa ni mto wa Kaga, na mpaka sasa ni hivyo, mto mweupe ndio Nyarugusu na Kaga ndio mto ambao tunaozoea. Asante kwa muda wako, tukutane.
Na ukumbushe lakini.
Yeah.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.